Na mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunaweza kusogezea hapa. Kama bado subscribe, basi nikusii subscribe ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Baada ya kutamatika mchezo wa raundi ya mwisho, raundi ya sita wa ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya makundi, Yanga dhidi ya Al Ahly, Al Ahly akiwa mwenyeji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, ambapo alibuka na ushindi wa bao 1-0, goli lilofungwa na Mohamed El Shahati na kuisababishia timu yake kufuzu hatua ya robo finali kibabe baada ya kuifunga Dar es Salaam Young Africa bao hilo pekee katika mchezo huo. Yanga walienda Misri wakihitaji pointi tatu muhimu, lakini zaidi kumfunga Al Ahly ili waweze kuongoza kundi, lakini imekuwa ndivyo sivyo baada ya kupokea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa wababe hao wa Afrika, klabu ya Al Ahly. Lakini kumekuwa na uchambuzi mbalimbali kwa baadhi ya wachambuzi wa soka la Tanzania. Mzee wa Jambia yeye anasema sometimes tukitaka kumdirect Pacome Zouzoua utasikia mabeki wenyewe anaopita ni hawa KMC na Kagera Sugar. Lakini jana alikuwa anazungumza pale Cairo International dhidi ya The Mighty Al Ahly. Guys, kama unapenda mpira wa miguu unampenda Pacome Zouzoua. Kama umpendi, chagua mchezo mwingine wa kushabikia, huku sio sehemu yako. Katika mechi ambayo timu zote zilikuwa makini sana kulinda 18 yard box, Pacome Zouzoua bado alikuwa anapata nafasi ya kufanya shughuli zake za kila siku. Hizi Chama Clotas and a half, kama hatopata majeruhi na kuondoka au kupigwa njukuti, he will go down kama mmoja ya wachezaji bora kuwahi kuzikabili nyasi za viwanja vyetu. He is unstoppable kwa sababu namba 1 press resistant, namba 2 technical intelligent, lakini namba 3 technically secure, namba 4 mentally strong, namba 5 physical strong, lakini namba 6 he is quick. Noti gongowazi ule mdomo wenu kuwa tutaenda Cairo kushinda na kuongoza kundi, niliwaonya mapema. Haipo timu Afrika hii inaweza kusema hivyo, na mshukuru hawakuwa clinical as they should be. Five zilikuwepo. Hayo ni maneno ya mzee wa Jambia akimsifia Pacome Zouzoua, lakini pia akienda mbali zaidi na kusema ule mdomo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kusema kuwa wanaenda Cairo kupata ushindi, lakini kumpiga Al Ahly uliwaponza, lakini akaenda mbali zaidi na kusema walitakiwa wafungwe goli 5. Hayo ni maneno ya mchambuzi wa soka Tanzania Wilson Oruma, mzee wa Jambia, akizungumzia namna mchezo ulivyokuwa, lakini pia akimsifia Pacome Zouzoua kwa kile ambacho anakionyesha kwa mchezo ambayo amekuwa akicheza. Nini maoni yako kwa hiki ambacho kimezungumzwa na mzee wa Jambia? Lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ambayo tunakuwa tukikusogezea. Asante na nikutakia wakati mwema.